Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote. Upendo wa taifa la Mungu, katika Injili takatifu ya leo tunakumbushwa umuhimu wa kuelekeza mioyo yetu katika maisha yajayo, kwamba yote tunayoyafanya hapa duniani, yote tunayoyapata yawe ni kwa ajili ya kutusaidia kupata mara mia zaidi katika ulimwengu ujao, na kupata faida zaidi katika maisha ya ulimwengu ujao. Ndivyo anavyojibu Bwana wetu Yesu Kristo swali la Petro kwamba sisi tumeacha yote tukakufuata. Kama anataka kumwambia sasa tutapata nini? Lakini jibu la Yesu linadhihirisha kwamba basi yeyote ambaye ameacha mke, watoto, ndugu na jamaa, nyumba na kadhalika, atapata mara mia katika ufalme ujao, katika ulimwengu ujao. Tunakaribia kuanza kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi ambacho kitatuelekeza katika kuachana na hayo ya ulimwengu huu na kuelekeza mioyo yetu katika ulimwengu ujao.